Tunaambua matokeo ndani ya siku 7 na hali inavyoonyesha ni kwamba Chakwera anaongoza na anaongoza sana. Kwa nini tume isitangaze sasa hivi?
Tume inaweza kutangaza muda wowote. Katiba zilizotulia huwa zinaweka muda fulani ambao usipite muda huo muwe mmetangaza matokeo. Kwa hivyo tume ina mbwembwe tu kwamba bado wanaogelea kwenye ule muda wa kikatiba, lakini mimi ninavyowaona na mwenyekiti wa tume jaji mwenyewe amekiri kwamba wangependa hali isije ikachafuka, watu wakaanza kuhisi tofauti. Nadhani watatangaza kabla siku 7 hazijapita.
Uchaguzi huu wa marudio ulikuwa unatazamia kwamba matokeo yangekuwa hivi kwa Chakwera kuongoza hadi hivi sasa?
Mimi binafsi nilimuona profesa kama amechoka kidogo, kwa sababu Profesa Mutharika kwanza amepokea nafasi hii kutoka kwa uongozi ambao ulikoma kwa sababu ndugu yake Bingu wa Mutharika alifariki ghafla.
Mutharika.
Sasa yeye tangu amechukua, hali yake ilionekana kuwa ni mpole na kama mnyonge hivi. Lakini dakika za mwisho baada ya mahakama kutengua yale matokeo, profesa alitamka hadharani katika hotuba ya kitaifa kwamba yeye angependa asigombee tena, anakiachia chama chake kiweke mgombea mwingine. Kilimpata nini mpaka tena akaamua agombee? Hiyo haijaeleweka. Kwa hivyo kwa kweli naweza kusema nguvu ambayo Dr. Reverend Lazarus Chakwera alikuwa nayo na kwa jinsi alivyounganisha vyama, na hii ndio siri moja, kwa jinsi ambavyo vyama sasa saba vikaungana kumuunga mkono Dr. Chakwera, niliona kabisa kwamba uwezo wa kupata kura nyingi zaidi kwa Dr. Chakwera ulikuwa upo, ila kutangazwa. Ndio maana hata sasa naomba tutulie kidogo, kwa sababu uwezo wa viongozi walio kwenye ushindani Afrika kupata kura nyingi kuliko aliyoko Ikulu upo siku zote, ila uwezo wa kutangazwa kuwa wewe ndio mshindi, huo ndio huwa una mashaka.
Deus, bali ya kusema kwamba Mutharika mwenyewe alikuwa anaonyesha kwamba amechoka na kukiachia chama kama ulivyosema, katika utawala wake amekosea wapi au wa Malawi walikuwa wameshamchoka?
Profesa, mimi naweza kusema Profesa Mutharika kwanza ni mtu wetu sana hapa, amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, amesoma sheria, ni mtu mtulivu, ni profesa aliyekuwa anafundisha chuo kikuu Marekani. Kwa hivyo tusimchukulie kwamba poa sana. Nadhani suala sio kukosea kakosea wapi, suala ni kwamba Wamalawi wameshazoea demokrasia tangu wakati wa mzee Hastings Kamuzu Banda. Baada ya pale tu nadhani Wamalawi wamezoea kwamba ndugu Hillary ukiongoza kipindi kimoja wakaona inatosha, wanaona kupumzisha. Wako viongozi ambao wamekaa muda mfupi, wamekaa miaka 2 hawakurudia tena. Rais anakaa miaka 2 3, anamalizia tu kipindi cha kiongozi aliyekatisha muda wake, hakurudia tena. Kama Mama Banda ilivyompata. Kwa hivyo mimi nadhani wa Malawi wameshajenga utamaduni kwamba wakiamua wanamchagua mtu mwingine, na Dr. Lazarus Chakwera nadhani ametia vuguvugu kubwa kwa wagombea sasa wawili hivi siku za nyuma. Kwa hivyo kwamba yeye anaweza kutangazwa kuwa mshindi hivi leo, mimi haitanishangaza hata kidogo.
Tutarajie Malawi ya aina gani Chakwera akiongoza nchi ile ikithibitishwa matokeo rasmi? Tuitazamie Malawi ipi?
Nadhani ni Malawi ambayo wa Malawi watakuwa wameichagua. Dr. Chakwera ni mtulivu hata ambapo wapiga kura wake walikuwa wanaonekana kuingia barabarani uchaguzi uliopita kusema kwamba tumeshinda tumeshinda, alionekana kuwatuliza bila kuhitaji polisi imsaidie. Kwa hivyo nadhani utulivu huo ataendelea nao. Dr. Chakwera pia ana jina zuri, si mtu mpenda rushwa, ni mwinjilisti, ni mchungaji, amekuwa rais wa makanisa huku mtaani mnaita ya kilokole. Kwa hivyo nadhani picha hiyo aliyonayo inawafanya wa Malawi waone kama Malawi imekombolewa. Image hiyo itafanya kurudisha imani ya watu wengi. Nadhani Watanzania watazidi kuwa marafiki wa Malawi, lakini jumuiya ya kimataifa huko Umoja wa Ulaya, huko Marekani, wako wanaweza kabisa wakarudisha nguvu zaidi ya kuisaidia Malawi. Malawi ambayo ukiwa unatua Lilongwe unaona kabisa nyumba za nyasi karibu na airport. Kwa hivyo umaskini uko juu sana, na watu ndio walikuwa wanajiuliza profesa huyu wa sheria Vipi ameshindwa kutatua tatizo? Nadhani Profesa Mutharika kilichomshinda ni kwamba alirithi kutoka kwa ndugu yake Bingu matatizo ambayo yale ya kashfa za rushwa, ujenzi wa ikulu isiyojulikana, majengo makubwa, mijengo mikubwa. Hayo ndiyo yalikuwa yanamtesa kwa kipindi chote ambacho amekuwa rais.
Asante sana Deus, nakushukuru sana. Ni